Saratani ambazo zinaongoza hapa nchini, saratani ya kwanza ni saratani ya mlango wa kizazi ambayo inaathiri wanawake. Ya pili ni saratani ya matiti, unaweza kuona inaathiri pia wanawake. Ya tatu ni saratani ya kwenye mfumo wa chakula, kwenye njia ya chakula, kwenye koromeo, ndio hiyo inachukua namba 3. Ya nne ni saratani ambazo zinaenda kwenye muunganiko wa kichwani na shingoni, hizi zinachukua namba 4. Namba 5 ni saratani ya kwenye ngozi, inaitwa Kaposi sarcoma. Ya sita ni tezi dume, sasa hii inaathiri zaidi wanaume. Na ya saba ni saratani ya kwenye mfumo au kwenye utumbo mpana, mfumo wa chakula, lakini zaidi kwenye utumbo mpana. Kwa saratani ni ugonjwa ambao ukiangalia saratani hizo zinaongezeka sana kwa kipindi hiki cha miaka 10 mpaka 20 kwa sababu ya mabadiliko ya mfumo wetu wa maisha. Sasa hii imechangia sana wagonjwa wengi nchini kuweza kuwa wengi zaidi, na ndio maana tunapenda kushirikiana na wadau mbalimbali kutusaidia kuhudumia wagonjwa wa saratani. Mfuko wa Taifa ukiangalia gharama zake ndio hivyo, lakini kwa sisi, kwa sababu serikali inagharamia baadhi ya zile huduma, kwa mgonjwa mmoja tunakadiria kwamba anatumia karibu milioni 3 kwa mgonjwa mmoja, kuanzia uchunguzi mpaka kupata tiba zake.